Habari za wakati huu, naitwa Dina Marios na hii ni Maisha Class ambao unaitazama kupitia YouTube channel ya Dina Marios TV. Mara moja kwa wiki tunakuwa tunazungumza vitu viwili vitatu kuhusiana na maisha yetu ya kila siku. Kwenye haya maisha zipo sababu za watu wawili kukutana. Watu wawili kukutana kwa maana ya, siongelee wapenzi. Hata wapenzi, si kuna sababu mlikutana ndio maana mmekuwa wapenzi. Labda ndio kilichosababisha, kilichowafanya mkutane ili mje kuwa wapenzi, muandike historia hiyo. Zipo sababu za watu kukutana kwa maana ya kwamba kila anayepita kwenye maisha yako akakugusa, maana kuna mwingine anapita kama upepo, akagusa maisha yako kwa namna yoyote, iwe positive ama negative. Kwa maana ya kwamba kuna watu wanakuja kwenye maisha yetu kama baraka na kuna watu wanakuja kwenye maisha yetu kama tunahitaji kama changamoto. Yani kwa maana ya changamoto, yani kama mafunzo, wanakuja kwenye maisha yetu ili watupe mafunzo fulani au waje kuwa baraka kwetu. Wanaokuwa kama baraka ni wale ambao wanakuinua, wanakupa moyo, wanakupeleka huku, wanakusogeza huku, wanakupa upendo, yani wanakufanya ujisikie vizuri. Na wale ambao wanakuletea changamoto au mafunzo ni wale ambao wakati mwingine hata wamekufanyia vitu vibaya, vitu vigumu, lakini ukifocus kuwatazama kama ni vitu vibaya, vinakuwa vibaya milele. Lakini ukifocus kama mtu ambaye amevifanya ili yani kupitia ile changamoto wewe ukaona nafasi ya kwamba okay, sawa, mimi nitaenda hivi. Ngoja nikupe mfano. Kuna kaka mmoja nilikutana naye, ni maarufu sana, anamiliki saluni. Huyo kaka before alikuwa anafanya kazi kwenye saluni ya mtu, yani mdada amemwajiri, lakini yeye ndo alikuwa amebeba ujuzi mkubwa, anasuka, anashonea maweaving, anafanya vitu vingi, na wateja wengi walikuwa wakifika pale wanamuulizia fulani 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 fulani. Yani mtu akifika pale akimkosa anaona kama kuna kitu kimepungukiwa. Basi bwana nitakuja siku nyingine, kwa sababu yule mtu hayupo. Lakini bosi wake akawa anamtake for granted kwamba anamchukulia poa. Umeona, hamlipi sometimes mshahara kwa wakati, siku nyingine hampi mshahara, anamchukulia poa poa tu, mara amtume saa nyingine hata vitu ambavyo sio vya kwenye ofisi, amtume hata vitu binafsi. Yani namna fulani ambayo yeye alikuwa anaona kama anafanyiwa ndivyo sivyo. Wakati mwingine hata bosi anaona kwamba hey, ukiondoka hapa utaenda wapi? Umeona eh? Ukiondoka hapa utaenda wapi? Ajira zenyewe ndio hizo nini nini. Basi yule kaka vile vitu vikawa vinamkera, ikafika wakati tu akajipa moyo, akaona kama bosi wake anakuwa hana shukrani. Sawa, umeniajiri, unanilipa, lakini wateja wako wakija hapa wananifuata mimi. Wewe unamiliki tu saluni, hata kuchana nywele huwezi, hata kumpaka mtu wanja huwezi, lakini mimi ndo nafanya vitu vyote na kusimamia wafanyakazi wengine, lakini bado unanichukulia poa. Kwa ile kitu ikawa inamsumbua, inamuuma, inamuuma. Akaanza kudunduliza hela, akafungua akaja akaacha kazi kabisa, akaamua kuacha kazi. Tena waliacha kazi kwa makelele sana na bosi wake. Akafungua kama kijiuchochoro tu kama hapa hivi. Akawa wale wateja wakimtafuta, mimi bwana kule niliondoka ila nina kasehemu kangu. Anakuja anaenda na wasuka na washonea weaving. Hivyo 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 mpaka akajijenga akajijenga akajijenga. Sasa hivi ana saluni kubwa sana. Na kuna siku nikaa naongea naye ananisimulia, hivi unakumbuka wakati ule? Nikamwambia nakumbuka. Lakini nikamwambia yani yule bosi wako ni kama vile alikuwa yuko pale kukupa funzo, kukupa changamoto ili unyanyue kichwa uone kwamba I can do it. Nakuja unaniajiri kila siku na bado unanipigia kelele. Mbona mimi naweza nikamiliki saluni yangu? Kama wateja wote wanakuja hapa wananifuata mimi, kwa nini mimi binafsi nisifanye kitu changu mwenyewe, nisiwe na saluni yangu binafsi? And now anafanya vizuri, ana saluni kubwa sana hapa mjini. Lakini ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo hata wale watu ambao wanakuwa vikwazo kwenye mambo mengi ambayo sisi tunahisi kwamba wanatukosea, hebu tujaribu kuangalia vizuri. Kupitia hawa watu kuna mafunzo wameyabeba ndani yetu. Wamebeba mafunzo ambayo sisi tunatakiwa tuyatazame, tuone kwamba tunaweza tukafanya nini. Umeona? Saa nyingine tunafanyaga kama kuwa prove wrong, eh? Unajaribu kumprove mtu wrong, lakini kumbe unafanya kwa ajili yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo Ninaposema zipo sababu za kukutana na mtu fulani katika mzunguko wa maisha, mwingine yupo kwa ajili ya kukujenga. Sio lazima akujenge kwa kukupampa, yani oh, utafanikiwa, mambo yataenda. Mwingine lazima afanye vitu vya ajabu ili wewe ukaze msuli katika kutaka kumuonyesha, aha, unanichukulia poa eh? Subiri, nitakuonyesha mimi ni nani. Naweza. Tutaheshimiana siku moja. Hey, ndio kuna ule msemo kwamba wanaokucheka leo hii ipo siku watakusalimia kwa heshima, si ndio? Maana yake kwamba kwa nini wakusalimia kwa heshima? Si maana kuna namna fulani unakaza ili wale watu wanaokucheka siku moja wakusalimia kwa adabu zote. Ni kwa sababu hao watu wapo pale kwa kusudi la kuhakikisha wewe unafika sehemu fulani, aidha kwa wao kuwa negative juu yako, wao kuwa wanakuchukulia hivyo unavyoona wewe, lakini wewe ndio utatakiwa kuijua hiyo kitu na kuifanyia kazi. Na katika maisha haya haya ninapoongelea jambo la kuna sababu ya mimi na wewe kukutana, kuna watu wanapenda kujihesabia haki, kwa maana anapokutana na wewe na yeye akawa msaada kwako, ana tabia ya kujisifu. Ah, bwana ye fulani fulani bila mimi asingefika pale, fulani bila mimi asingefanikisha 1 2 3 4 5, fulani hajiwezi, yani fulani mimi nisipofanya hivi na hivi na hivi mambo hayaendi. Unajihesabia haki. Hawa watu hawajui pengine wao wanapofanya mambo yaende katika ulimwengu wako, anapokuwezesha, anapofanikisha hili, anapokwenda pale. Kwanza kuna mawili. Wewe pia si unamuomba Mungu vitu vyako viende, na Mungu anatumia watu kuwapa nafasi, uwezo na nguvu ya kufanikisha vile vitu. Na wakati huo huo watu hawa hawa hawajui kwamba kupitia wewe wanajijengea uwezo, wanajijengea nguvu, wanajijengea nafasi ya kufanya mambo makubwa bila wao wenyewe kujua. Yaani anaona kama anakusaidia au anafanya vitu vingi, anafanya hivi, anafanya hivi. Hajui kwamba hiyo ni chance ya yeye kujijengea uwezo. Matokeo yake anajihesabia kwamba mimi bila mimi fulani asingekuwa pale, fulani asinge. Kama huyo mtu ni mzigo sana, kwa nini usiutue ukautupa? Kwa nini unajitangaza au bila mimi fulani hawezi kufanya hivi, bila mimi fulani hawezi kufikisha hili, hawezi kufanikisha hili? Basi muache huyo mtu akapambane na hali yake mbele ya safari. Lakini kama bado yupo kwenye mzunguko wako wa maisha ya kila siku, ni kwa sababu hata wewe kuna namna fulani huyo mtu unayemtangaza anakubeba, anakufanya ufanikiwe, anakufanya uweze kufanya vitu ambavyo before ulikuwa uweze labda hata kuvifanya. Umeelewa? Kwa hiyo tusichukuliane poa wakati mwingine kwenye haya maisha. There's a reason tumekutana. Kuna sababu ambayo imetukutanisha. Na hata yule ambaye anaona kwamba mimi ndo nilimfanya fulani awe sehemu fulani, ukiweza kumfanya mtu aweze kufikia kilele fulani cha mafanikio yake, usijihesabie haki. Wakati mwingine ni Mungu tu amekufanya daraja. We ni nani? Una nguvu zipi? Una uwezo gani bila yeye Mungu? Kwa hiyo saa nyingine anakupa nafasi hiyo, anakupa uwezo huo uwe daraja kwa yule mtu. Kwa yule mtu akushukuru, asikushukuru, ajishaue, atajua mwenyewe. Lakini wewe ulikuwa tu mlango, ulikuwa daraja, ulikuwa sehemu ya yeye katika maombi yake ambayo Mwenyezi Mungu kampatia. Kwa hiyo kama amekuwa mtovu wa shukrani, atajijua mbele ya safari, kuna mahali anaweza tu akakwama, akagota au vyovyote. Lakini pia katika hili kuna binadamu ambao ili awapruvie watu kwamba bila mimi fulani hawezi kufanikisha 1 2 3 4, fulani hawezi kuwa hivi, fulani hawezi kutoboa hapa, anaanza kumjengea ule mtu vikwazo au anamtengenezea mazingira fulani ule mtu kufeli au kushindwa, ili baadaye aseme ehe, si mnaona? Si mnaona? Niliwaambia mimi bila mimi hawezi, hapa lazima arudi. Hapa lazima arudi. Bila mimi ndo namwekea mambo yake hivi, hapa lazima aje. Kweli bwana, ulivyosema ndio. Yaani anatafuta umungu mtu ule. Ndio hivyo. Kwa hiyo ni kazi kwako sasa mwanadamu, kazi kwako wewe kuamua katika maisha ya watu mbalimbali ambao wanakuzunguka. Utakuwa baraka kwao, utawabariki, Yaani vitu vingi vinavyokuzunguka wewe na wao, wewe ni baraka au utakuwa funzo kwao. Na nimeelezea funzo linakuwaje na baraka inakuwaje. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe utaamua, lakini vyovyote inavyokuwa, binadamu tunakutana kwa sababu, especially wale ambao tunakutana hivi na kuwepo katika mzunguko wa maisha ya kila siku. Kuna watu wanakuwepoge tu, mnaisha kusalimiana, mambo poa basi. Labda mbele ya safari huyo mtu kuna siku mtakuja tena kukutana kwa namna ya tofauti, sio ya kusalimiana, I don't know. Lakini kuna wale ambao tupo nao kwenye mzunguko wa mambo yetu, iwe kazi, biashara, masomo, nini nini, wapo tunafanya nao hiki, tunaenda nao hiki, fulani, yani hivyo. Nazungumzia watu wa style hiyo. There's a reason. Na ndio maana nasema katika baraka kuna mtu anakuja. Sisi tunaomba kila siku kwa Mungu baraka. Hawezi tu kuishusha. Mungu naomba nisaidie nipate kazi. Kwani utajikuta ghafla kwenye ofisi ya mtu? Si lazima uende pale upokelewe, akutokee mtu akukaribishe kwa ukarimu, akupeleke akushike mkono kwa bosi. Ni mtu. Umeona? Na kule kule kazini kuna mtu atakupa wakati mgumu sana. Labda atakuletea challenge za uongo mwingi, maneno ni mengi, majungu mengi. Kwa hiyo lazima upambane na yule mtu. Sasa huyo ndo naongelea kama funzo, ili uweze kuwa imara, umuonyeshe kwamba wewe unaweza kufanya hicho ulichowekwa. Hujawekwa hapo kwenye ajira kibahati mbaya. Umeona, huyo anakuja kuwa funzo. So kuna namna nyingi za namna watu tunakutana na malengo na makusudio yanayotukutanisha. Hiyo ilikuwa ni Maisha Class kwa siku ya leo, na unaweza kuitazama kupitia YouTube channel yetu. Kuna vipindi vingi sana, kwa unaweza ukapitia mara kwa mara kuangalia vipi na vipi. Kila kipindi kinapoingia basi wewe unapata notification kwamba kipindi cha Maisha Class kimeingia au chochote kupitia YouTube channel yetu ya Dina Marios TV. Asante sana.